Naam, mtazamaji na msikilizaji, karibu uambatane pamoja nami katika kuifuatilia makala fupi ambayo inazungumzia umuhimu wa redio. Na katika makala hii utakuwa nami Hobokela Lwinga. Katika kuadhimisha siku ya redio duniani, tunaitazama tasnia hii ya chombo cha habari ambapo redio ni chombo mojawapo cha habari ambacho kinatajwa kuwa miongoni mwa vyombo vilivyoanzishwa kwa muda mrefu. Mchango wa redio ukasababisha shirika la elimu, sayansi na utamaduni la Umoja wa Mataifa, yaani UNESCO, kuanzisha siku ya redio duniani. Na hii ilikuwa ni mwaka 2012 mara baada ya Baraza Kuu la UNESCO kutambua umuhimu wake, na mwaka uliofuata Umoja wa Mataifa ukatambua kama siku ya redio duniani. Hata hivyo, kwa kuthibitisha hilo, ikathibitishwa siku maalumu ambapo tarehe 13 Februari ya kila mwaka ikapangwa kuwa maadhimisho ya siku ya redio duniani. Kuanzishwa kwa tarehe hiyo kunatokana na tarehe ambayo redio ya kwanza duniani ilianzishwa, na kuanzishwa tarehe hiyo ilikuwa ni Februari 13 ya mwaka 1946. Redio hiyo ya kwanza ikimilikiwa na Umoja wa Mataifa. Kuanzishwa kwa chombo hiki cha mawasiliano ni msingi wa kutoa habari ambayo inasaidia kukuza uhuru wa kujieleza na usawa wa kila kitu. Redio imekuwa na mchango katika mijadala ya kidemokrasia kwa njia ya kubadilishana mawazo kati ya watangazaji na wasikilizaji. Kwa maana hiyo, redio imekuwa ni nguzo kuu ya kijamii inayoendelea na iliyoendelea duniani. Katika kufanikisha hilo, mmoja wa wananchi kutoka Isyesye jijini Mbeya anayeitwa Alex George anaeleza kuwa redio imekuwa ni nyenzo muhimu kutoa mafundisho kwenye jamii.
Unapozungumzia swala zima la redio, umuhimu wake kwa sisi wasikilizaji, redio ni nyenzo muhimu sana. Mimi naweza nikasema ni nyenzo muhimu ya kuwafundisha wananchi au kusikiliza, kujifunza mambo mbalimbali kuliko vyombo vyote ambavyo tunavifahamu vinavyoweza kuwafundisha wananchi. Redio unaweza ukaenda nayo shambani, redio unaweza ukaenda nayo popote pale, huku ukiendelea kujifunza mambo mbalimbali bila kusimama au kusimamisha shughuli zako. Unasikiliza redio, unaendelea kujifunza kwa kina na kwa urahisi sana ukilinganisha na vyombo vingine. Kwa hiyo matumizi ya redio ni yale ambayo ni ya papo kwa papo. Ukiipata redio unaweza ukaendelea kusikiliza tofauti na vyombo vingine. Kwa hiyo redio zimekuwa ni chombo cha muhimu sana sana kwa wananchi au kwetu sisi wasikilizaji, kwa sababu huko ndio tunakopata elimu rahisi bila kulipia chochote na unajifunza bure bila kupoteza muda. Kwa hiyo redio ni nyenzo ambayo wananchi waendelee kuitumia vizuri kwa kuwa ni chombo rahisi ambacho kinaweza kuondoa mtu kwenye umaskini kwa kuwasikiliza wataalamu mbalimbali wanaokuwa wanatumia redio kufundisha watu.
Mchango wa redio haujawa tu kwa mtu mmoja mmoja, bali hata kwenye taasisi zile za umma, hata zile za binafsi, ikiwemo taasisi za dini sambamba na NGOs. Huyu hapa ni Mchungaji Joram Msangawale wa Kanisa la Moravian Tanzania, Jimbo la Kusini Magharibi, Ushirika wa Nzovwe, na Tabita Bugali, mkurugenzi wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Mama Africa Foundation. Wao wanazungumzia namna ambavyo wamenufaika na uwepo wa redio.
Inasaidia sana. Mchango wake mkubwa kwenye jamii ni kutuelimisha pia. Kuna wakati fulani mtu hata kama hajaenda shule, lakini kama anashughulika sana na kusikiliza redio, atajikuta amekuwa mwelewa sana juu ya mambo mengi, kilimo, wakati fulani ufugaji, hata mambo mengine ya ustaarabu wa kijamii yanakuwepo kwenye redio. Uzuri wa redio kwenye jamii ni kwamba hata pengine hata kulinganisha na TV, redio unaweza ukatembea nayo popote, lakini TV iko ukutani. Ingawa unaweza ukatumia simu kama TV, lakini redio ni kitu ambacho unaweza ukalala ukakiweka kichwani hapo, ukaweka pembeni kikakusaidia. Na wengi wamesaidiwa sana, hata kipindi kile cha wakati wa elimu ya watu wazima, nakumbuka kipindi cha RTD au TBC, elimu ya watu wazima ilikuwa inapatikana kwa njia hiyo, watu wanajifunza vitu vingi. Na kwa sasa redio inasaidia sana kuelimisha jamii kwa kuleta maudhui mbalimbali ambayo watu hawakuingia darasani au kwenye semina moja kwa moja, lakini wanaweza wakasikiliza redio wakajifunza. Akaweka redio kwenye bajaji yake au kwenye gari, akasikiliza mambo mbalimbali akajifunza. Kwa hiyo kwa ujumla, kitu kinachoelimisha jamii kwa wingi sana au Kinachowafikia watu kwa wingi sana na kwa mkupuo sana ni chombo ambacho kinaitwa redio. Ni chombo cha muhimu sana kwenye jamii na haikwepeki, ndicho kinachoongoza zaidi, kiacha magazeti, kiacha labda YouTube na vitu vingine vingine. Redio ni chombo ambacho kinaelimisha watu wengi na kwa mkupuo na kinafikiwa na wengi kirahisi.
Katika maadhimisho ya siku ya redio duniani, kama asasi, labda redio zime mchango gani? Mimi binafsi nasema redio kwa asasi yangu, sasa nasemea hasa asasi yangu, nikiwahamasisha na wengine kwamba wapende kuzitumia redio. Hizo ndizo zinazotufanya tufahamike. Kwa nini? Kwa kuwa zinatangaza shughuli mbalimbali, tukiwashirikisha kwamba ili jamii ipate taarifa kwa upana, kwa kuwa huwezi ukawaita watu ukasema nitawaambia habari ya redio, lakini kupitia redio hizo hizo ndipo watu wanapata taarifa nyingi ambazo katika shughuli ambazo tunafanya zikiwemo za ukatili wa kijinsia, ujasiriamali. Kwa hiyo watu wanajifunza kupitia redio. Shughuli nyingi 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 jamii inaelewa, kwa mfano haki za wanawake, ulinzi kwa watoto, amani hata ya nchi hii, elimu ya uraia. Yaani ni vitu vingi ambavyo tukivifanya tukishirikiana na redio, kwa kweli mimi nasema kwa asasi yangu wameniwezesha kwa 100%. Naweza kusema hata kama ingekuwa zaidi ya 100 ni zaidi ya 100, kwa kuwa bila wao inawezekana Sauti ya Mama Afrika hata kufahamika na mtu singefahamika. Maana ingefahamika tu kama umeenda labda mahala umefanya ile kazi basi, lakini kumbe shughuli nyingi sana ambazo tunazifanya kupitia udhamini wa redio, wanatupa vipindi mbalimbali ambavyo vya kijamii, wanatusaidia, wanatudhamini bila kitu, wanajitolea kwa kufanya kazi zao pamoja na mazingira magumu walionayo redio, lakini bado hawajaacha kuwasaidia jamii. Kwa hiyo ukweli redio zimetusaidia, na hasa nikizungumza habari ya ukatili wa kijinsia ni kwamba redio zimechangia kiasi kikubwa watu sasa kujua kwamba huu ni ukatili, nikifanyiwa nikaripoti wapi, niende wapi. Kwa hiyo watu wametambua, tofauti na zamani, mtu anapigwa anasema a, siwezi kusema kokote, sijui labda ndugu zangu watakasirika, sijui wataona nikimshtaki ni vibaya. Ubakaji huu sasa hivi unaripotiwa kwa kiasi kizuri tu kikubwa, na watu wameshajua. Hata watoto wadogo sasa hivi wanajua kwamba kumbe kufanyiwa kitu kama hiki ni kitendo kibaya, ni ukatili. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwanza nizishukuru sana, labda kwa kupitia pia fursa hii kwamba nizishukuru sana redio zote za jiji la Mbeya. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana na nawapongeza sana. Mimi binafsi siwezi kusema nina kitu cha kuwalipa, lakini Mungu mwenyewe atawalipa kwa kuwa nao wako na utayari wa kuzifanya hizi kazi. Kwanza niseme hivi, kwanza ni tuko kwenye siku za wapendanao. Kwa hiyo ni kwamba redio tunazipenda nao wanatupenda. Kwa hiyo tuko kwenye Valentine Day za wapendanao. Lakini pia niwatakie kwanza Watanzania wote, lakini pia na redio zote duniani ambazo zitakuwa zinaadhimisha hapo siku ya leo kwamba tuko pamoja. Sasa hivi dunia imekuwa ni kijiti. Kwa hiyo niwatakie kila la heri, kila la heri na tuendelee kushikamana.
Faida ya redio si tu kwa asasi za kiraia, bali redio imekuwa na mchango kwa waandishi wa habari. Kauli hii inathibitishwa na msimamizi wa vipindi wa kituo cha Redio Baraka cha jijini Mbeya, Mpoki Jafeti, na mwandishi wa habari Hweni Mwanandila, ambao wanaeleza namna ambavyo redio imeweza kuwaunganisha na jamii.
Sisi kama wanahabari, redio imekuwa na mchango mkubwa sana kutuunganisha na jamii, kwa sababu angalau kila siku itwapo leo hakuna mtu ambaye anaacha kusikiliza redio kufahamu mapya gani ambayo yanaendelea duniani. Kwa mfano timu saa 10 labda baadhi ya maeneo watu wengine, au saa 1 asubuhi mtu atamani asikilize taarifa habari, asikilize uchambuzi, nini kinachoendelea na mambo mengine kama hayo. Kwa hivyo Redio imekuwa na mchango mkubwa sana duniani, lakini mbali ya hivyo, redio ndio imekuwa ni chombo cha kwanza kinachorusha habari kuanzishwa hata kabla ya television. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kujivunia kuwa na redio na watu wetu wanatuamini zaidi, na ndio maana pia naweza nikarusha habari ikaenda kwa msikilizaji, lazima atakapokuwa amesikia kwa njia ya redio anaamini hili jambo ndivyo lilivyo, hata kama ni la uongo, kwa sababu limetoka kwa mwandishi wa habari, limepita redioni, na kama ni la ukweli, basi linaielimisha jamii kiukamilifu, kwa sababu limetoka kwa njia ya redio. Lakini zaidi ya hapo, redio huwa ina uwezo wa kupeleka habari kwa haraka zaidi, yani tunaweza tukaenda katika eneo la tukio, taarifa nyingine ikachukuliwa iende ikaeditiwe, ifanye nini, iende kwenye video, inachukua muda mrefu, lakini kwenye habari inafika pale pale, breaking news unaipata.
Kwanza redio ni kiunganishi katika jamii kwa kutoa elimu mbalimbali ambayo inakuwa inahitajika jamii iweze kuifikia. Mfano, ikiwemo mambo ya afya, ikiwemo mambo ya elimu, mambo ya uchumi, mambo ya kilimo. Hivyo vitu jamii huwa inavihitaji sana, kwa sababu ndivyo ambavyo tunaishi na jamii ndio ambayo inategemea vitu kama hivyo. Kwa hiyo redio ikitumia mchango wake kwa kutoa elimu, moja kwa moja jamii inakuwa inaelewa nini kinatakiwa kifanyike. Nikizungumzia upande wa afya, kuna vitu ambavyo unakuta katika afya, jamii inatakiwa ielewe nini kinaendelea. Elimu ikitolewa kupitia redio, ni rahisi sana jamii kufikia ile elimu na wakaelewa. Mfano Uviko 19, redio ilichukua mchango mkubwa sana kufikishia jamii na jamii ikaelewa. Tukirudi upande wa kilimo, kilimo sasa hivi tunazungumza mambo ya mvua. Redio zinatoa mchango mkubwa kutoa elimu kupitia vipindi mbalimbali vya kilimo na jamii inaelewa nini kinakuwa kinaendelea katika jamii, ikiwemo bei elekezi, ikiwemo bidhaa zinaendaje, wapi waweze kupata ruzuku kwa bei nzuri. Kwa hiyo jamii moja kwa moja inakuwa inaelewa kupitia redio. Lakini pia upande wa elimu tuna elimu bure kwa wanafunzi. Redio ilitumika sana kutoa elimu ili wazazi waweze kuelewa kwa nini kuna elimu bure na nini kifanyike. Pia sasa hivi tunazungumza sana kuhusiana na watoto wa kike wale ambao walitakiwa waweze kupata elimu na waliweza kuacha. Lakini kupitia redio tuna vipindi ambavyo tunakuwa tunatoa elimu na wazazi wameamka, wanafunzi wenyewe wanapatikana kupitia redio, kupitia vipindi ambavyo vinatolewa. Kwa hiyo redio ina mchango mkubwa sana katika jamii.
Kila jambo ili liwe zuri ni lazima kuwepo na usimamizi mzuri. Huyu ni Chazi Amlike, meneja wa Baraka FM Radio. Anaeleza namna ambavyo kituo chake kilivyoweza kuisaidia jamii kimwili na kiroho.
Redio imekuwa na mchango mkubwa, ama redio kwa ujumla zina mchango mkubwa, hasa zile za kiroho. Mimi nazungumzia redio za kiroho kwa sababu niko kwenye redio ya kiroho. Kwa imekuwa na mchango mkubwa wa kuhudumia jamii kwa mafundisho ya kiroho ambayo yamesaidia jamii kuondokana na maovu ama na matatizo mbalimbali ambayo yamekuwa yakijitokeza kupitia wanajamii wenyewe. Kwa mfano, vitu kama ujambazi, vitu kama kukosa maadili katika jamii. Kwa redio hii ya Injili imesaidia sana kuwajenga wanajamii katika masuala ya kiroho ili waepukane na madhara ambayo yanajitokeza kimwili. Sasa wizi, ujambazi, utapeli, kugombana, ugomvi katika ndoa, katika familia. Kwa mafundisho haya yametolewa na redio kwa ujumla kama redio ya Injili. Kwa hiyo redio imekuwa na mchango huo sana katika jamii na mambo mengi tu ambayo yanatokana na mafundisho yanayotolewa na redio, basi yanakuwa na mchango mkubwa katika jamii. Kwa hiyo hata watoto pia, na vipindi mfano vya watoto ambavyo vimekuwa vikielimisha watoto namna ya kuishi na wazazi. Kwa hiyo ni maadili ambayo yanajengwa na vyombo vya habari, hasa redio na hususan redio za Injili. Hata kwa redio pia zingine zimekuwa zikiwa na mchango huo kwa jamii, na hasa kutoa mafundisho ya Yanaweza kuwa ni ya kimwili, lakini yanalenga kufundisha vitu fulani kwa watoto au kwa vijana, wamekuwa wakijifunza kupitia redio. Kwa hiyo redio zina mchango mkubwa sana katika jamii. Kwa misingi hiyo niwatakie heri sana wanahabari na vyombo vya habari duniani kote ambavyo vinakuwa na siku yake maalum, siku ya tarehe 13 ya mwezi wa pili ni siku ya vyombo vya habari. Kwa niwatakie heri wanahabari wote na waendelee kutenda kazi kwa weledi na uaminifu mkubwa, kwa sababu jamii inawaamini sana wanahabari.
Ni maelfu ya watu duniani wamekuwa wakifuatilia na kusikiliza matangazo ya redio, kwani ufikiaji wake kwa watu umekuwa mkubwa kutokana na kwamba usikilizwaji wake haubagui maeneo, iwe mjini au vijijini. Ikumbukwe kuwa kila Februari 13 ya kila mwaka yamekuwa yakifanyika maadhimisho ya redio duniani, ambapo kwa mwaka 2024 yamekwenda kwa kauli mbiu isemayo redio karne ya kufahamisha, kuburudisha na kuelimisha, ikiwa na maana kuwa redio inazingatia mambo ya zamani yanayofaa ya sasa na ahadi za siku za usoni za redio. Kwa niaba ya wote waliohusika kuandaa na kukamilisha makala hii, mimi ni Hobokela Lwinga. Uwe na wakati mwema. Asante.